Oya mwanangu we.
Eh, blaza.
Mimi nilikuwa najua kwenye kila mgao utakaoenda ukala msosi na ukawa huna hela ya kulipa, adhabu ni zile zile. Kuosha vyombo, kuosha masufuria, kukatakata, kumenya viazi, kukata vitunguu. Oya.
Ndo adhabu zinazoeleweka mjini hapo.
Blaza, sikia nikwambie. Kuna huo mgahawa jana nimeenda, nilikula wali, nyama, kakipapatio kakuku pale na kafirigisi juu. Imefika muda wa kulipa.
Jamaa.
Najisearch mfukoni sina hata shilingi 10. Unajua mama aliniambiaje? Jana vua suruali.
Vua suruali?
Nikavua.
Ulivua suruali?
Akaniambia shika ukuta.
Ukuta wa nini sasa?
Akaniambia kata. Oya.
Blaza ulikata?
Huwezi amini mwanangu. Jana mimi nimekata. Sema sio mbaya. Kwa kuwa ni mshangazi. Mimi nilikata.
Blaza Ulikata?
Nilikata. Sasa si ni mshangazi mwanangu. Wewe. Wanangu.
Ehe, blaza.
Acha tu nisiwaambie tena. Wanangu.
Ah, blaza kama ndo ubwabwa huo.
Mshangazi ukaniambia kata.
Kama ndo ubwabwa huo blaza, unakata ubwabwa.
Acha tu wanangu. Acha tu wanangu.
Pole sana blaza, pole.
Yaani maana leo nimeamka nimechoka yani.
Umekata na mshangazi wewe.
Ah, wanangu. Anyway, maisha yaendelee wanangu. Lakini wanangu, msile mgawani kama una hela.
Ah, kikubwa uzima blaza. Unavyoingia mgawani jaribu kusearch kwanza pesa unayo.
Mimi nimechoka lakini.
Pole blaza, mshangazi huo.